Unasikia, yani jamii kuna namna ambavyo imejenga negative. Kwa mfano mimi mchungaji, kuna aina ya watu fulani sitakiwi labda kuchangamana nao, lakini sio Mungu anavyotaka. Umeelewa vizuri? Mungu anachotaka ni upendo, kwa sababu sisi wote ni binadamu.
Yeah.
Kuna wakati Enoch utapita kwenye wakati ambao unahitaji tu faraja ya mtu. Imagine kwamba watu wote wamekukimbia. Na ndio maana mimi nilipopita kwenye live ya Rich nikakuta analia, nilitumia muda mwingi sana kucomment na kumwambia Bwana Mungu anakupenda, usikate tamaa.
Ile nyumba nalilia ile nyumba nalilia pasta imekosti bilioni 1.5.
Unaona?
Yeah.
Unaona? Yale maneno manake kama alikuwa anasoma comment pale yanatia faraja kwamba nyuma bado kuna watu. Ndio maana mimi nasema hivi, mimi kwenye maisha nimejifunza sihitaji kuhukumu mtu, kwa sababu mimi sio niliyemuumba.
Yeah.
Kwa sababu wewe Enoch unaweza ukasema umezaliwa, aliyekuzaa alitoka wapi?
Mm. Mm-hmm.
Utasema naye alizaliwa, chimbuko lake alitoka wapi?
Mm.
Sasa kwa nini Enoch amini kunyoshea mkono wewe? Kwa sababu kama usingetakiwa kwenye hii dunia ungeondoka. Yaani huyo aliyekuleta duniani angekata tu pumzi ya kwako kuondoka. Kwa hiyo bado unaishi duniani pamoja na kwamba unazungumzwa kwa namna yoyote, huyo aliyekuleta anajua kwa nini upo. Kwa mimi kikubwa ni kwamba sihitaji kuhukumu. Sihitaji kunyoosha kidole kwa ajili ya Rich. Sihitaji kunyoosha kidole si kwa ajili ya Jack. Sihitaji kunyoosha kidole kwa ajili yako. Ila mimi ninachotakiwa ni kuamini hawa Mungu amewaumba, na mimi kikubwa ni kumwombea kila mtu. Kama unahitaji mtu fulani awe na badiliko, si ndio? Kwa mfano, chukulie
Ndio.
Yeah, asitumie nguvu nyingi.
mfano mimi umeniona na shida fulani, si ndio? Na unataka kwamba unataka hiyo shida nionayo pengine nilete mabadiliko, si ndio?
Mm.
Ukiwa unanichukia utaweza kunisaidia? Na mimi nikagundua kwamba unanichukia, nitakuwa karibu na wewe?
Hapana.
Kwanza unachotakiwa unipende, si ndio?
Ndio.
Katika kunipenda ndipo ambapo unaweza ukanisaidia.
Yeah.
Sema dogo lazima uende Marekani dogo.
Kwa hiyo saizi ulikuwa kanisani kwa ajili ya kumwombea Rich.
Sikiliza.
Alikuwa kwenye maombi ya ujumla.
Mimi sikuwa na ratiba kwamba nitakutana na live hii, unaona? Ila wakati natoka nyumbani kuja kanisani nina maombi. Kwa mfano ukiingia kwenye YouTube nimeanza maombi ya siku 21.
Mm.
Kwa hiyo nimeingia wakati natembea, ndio maana nimekwambia kwamba niko natembea naelekea kanisani, ila nikaona sasa, kwa sababu nyuma nakumbuka Jumamosi nilimuona akiwa kwenye hali fulani, nikafurahi, na ndio maana nikacomment niombe mnipandishe.
Ya, sitofahamu.
Maana yake mimi nimefurahi kumuona binadamu mwenzangu kwamba amefurahi, kwamba hayuko kwenye ile situation aliyokuwa nayo. Kwa sababu unapoona mtu mzima
Mm.
Yes.
analia, ujue kuna kitu ambacho kimemuumiza. Sasa mimi binadamu, mimi ni binadamu, sio mnyama.
Kuna jambo.
Kama binadamu ninapoona mtu analia na mimi na feel kwamba kwa nini iwe hivyo, unaona? Afu alikuwa anazungumza maneno ya kukata tamaa kwamba okay, naweza nikajiua nikafanya nini. Kwa hiyo mimi nifurahie kwamba Rich ajiue. Yaani ni kwamba hata kama ajiue, ni kweli kweli ni kitu hicho.
Sio vizuri kabisa.
No.
Hapana, sio vizuri.
Mimi Rich simpe oksijeni, yupo anayempa oksijeni, yupo
Sio kweli, sio kweli.
Kweli.
anayemfanya aishi. Yaani tumwachie Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naweza nikaa sina, huyu anavyo, lakini kuna kitu ambacho unarudi kwamba pumzi anayoivuta Rich ndio anayoivuta mimi. Manake anayeitoa ndio huyo huyo aliyemuumba Rich, na ndio huyo huyo ambaye anamfanya Rich aendelee kuishi. Sasa kwa nini nimchukie? Kumbe mimi natakiwa kumpenda, na kikubwa zaidi ni kuifanya kuomba. Kwa hiyo mimi napokuwa kwenye maombi yangu kama haya, manake ikifikia kwenye eneo, kwa sababu wakati mwingine Mungu atakukumbusha uombee na watu wengine, utaomba kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiomba, sio kwa maana kwamba kwanza nilikuwa sijui kama siku moja nitaongea na Rich kabisa, na wala sikuwa na hiyo plan ya kusema kwamba siku moja nitakuja niongee na Rich.
Yeah.
Kikubwa mimi ninachotaka tuondoe tofauti, yani ifikie mahali ule upendo utufunike.
Mm.
Kwenye ule upendo ndipo ambapo mimi unaweza ukanielekeza, lakini kama unanichukia siwezi nikakusikiliza, huwezi ukanielekeza nikakuelewa. Hiyo ndio pointi yangu kubwa, kwamba upendo, hiyo ndio pointi kubwa. Haya mambo mengine yanafuata, lakini upendo kwanza, hicho ndio kikubwa.
Akija hapa nyumbani ndio nitajua.
Hapo nimekuelewa.
Ya mimi
Una maombi?
Sasa hebu omba kidogo kwa niaba yetu.
niwaache. Sawa. Mimi nashukuru sana kwanza kupata nafasi kama hii. Ngoja niombe. Sure.
Haya.
Ngoja niombe. Okay. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante hata kwa wakati huu ambao wewe umeuachilia. Wewe ulijua kwamba nitakuwepo hapa, ulijua kwamba nitaongea na watu hawa ambao Bwana umetuumba. Hawa ni watu ambao umeumba kwa mfano wako. Nami Bwana ninasema asante kwa wakati huu ambao umenipa. Nami Bwana ninaomba kwa ajili ya maisha yao. Wewe Bwana unajua ulioleta duniani kwa kusudi maalum, na lile kusudi ambalo ulifanya wote tuwepo duniani na kila mmoja aliyopo kwenye hii live. Baba, wewe ndiye ambaye una uwezo wa kumpeleka mtu kwenye hilo kusudi. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo Bwana nimeipata, nimeweza kuzungumza. Umeagiza tupendane, nami Bwana sijaweza kujitenga na kuona kwamba labda ni mtakatifu sana, lakini Bwana nimeweza kuungana na watu hawa, lakini pia Bwana nimeweza kuzungumza nao kwa upendo, lakini Bwana ninawaombea e Bwana Baba, lile kusudi ambalo uliliachilia juu ya maisha yao, juu ya Rich, juu ya Jackie, juu ya Enoch, Baba likaweze kutimia na kwa kila mmoja mmoja. Ninasema asante. Hata napotoka mahali hapa, nitakapoendelea kuomba Bwana, ninawaacha watu hawa wakiwa salama katika mikono yako. Wewe ndio unayejua kwa nini wako duniani. Ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Amen.
Okay, unajua kutumia kinanda?
Pastor, naomba usicheze mbali na Rich kwa sababu kama Rich ameshaona kuna wokovu au kuna namna moja ama
Ndio.
Baba watoto.
nyingine ya kumpinga ibilisi shetani.
Baba watoto, na Ramadhani pia baba watoto.
Rich yupo hapa na amesema yeye mwenyewe atakuja vizuri kabisa kanisani hapo hapo. Itakuwa ni vizuri, ataona na mapungufu zaidi mengine na atajua jinsi gani ya kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ni the way Mungu atavyomuiwa au yeye atavyouiwa, atavyoingiwa na Roho Mtakatifu, ndio the way atavyokusaidia pastor kwenye mambo haya madogo madogo ya kujenga kanisa. Lengo na madhumuni ni kusimamisha injili ya Bwana.
Kwanza nikiingia kwa mara ya kwanza naona hapo kwa hiyo pasa nitanena kwa lugha.
Kwamba
Nitanena kwa lugha. Yeah.
Akifika kanisani.
Mm.
Kwa hiyo Enoki, mimi nafurahi sana kukutana na nyinyi.
Nipo pastor.
Nasema kwamba mimi nimefurahi sana kuwepo hapa, lakini kikubwa tu niweke kwamba nisisitize kwamba sisi tupendane.
Karibu.
Si, kama Mungu ametukutanisha hapa, basi kuna ajenda ya kwake ambayo naijua.
Yeah.
Umeona? Lakini mimi nilivyo, hata kama jamii nione vipi, watu watukane wafanyeje, kikubwa maagizo Biblia inasema tupendane. Hilo ndio jambo kubwa sana, na maandiko yamesema tusihukumiane, anayehukumu ni Mungu. Umeona? Hilo ndio swala kubwa. Kwa hiyo mimi nawapenda sana Rich. Mimi niwaache niendelee na ratiba nilizonazo hapa kanisani.
Mungu akubariki na ukumbuke kwa wakati wako. Niombee kwa sasa, siko vizuri.
Sasa ndio.
Siko vizuri kimawazo, lakini kipesa niko vizuri. Unajua mimi ni milionea, lakini naomba ombi langu kwako niombee. Kwa sasa natuma sauti hii uisikie.
Ndio.
Ombi langu kwangu niombee.
Sawa sawa.
Yeah,
Sawa. Mimi nashukuru sana.
asante.
Haya, asante.
Sawa pastor, mimi nikipenda kusema Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana Enoch.